Au sio?
Mache mwana mangoloka mache ayoyoyoyo mache mwana mangoloka mache ayoyo mache mwana mangoloka mache ayoyoyo mache mwana mangoloka mache ayoyoyo mache mwana mangoloka mache yoyoyoyo mache mwana mangoloka. Katiwa nani ntombe lako nani katiwa ndombele lomba mayungu kasunu bai mbala nyulukwe etate we mawe. Mama, kuna vitu mmevikosea sana.
Ndio.
Hili swala ni gumu, tena limekuwa gumu sana, ila nitakiwa ipatikane dawa. Tumeelewana? Na hiyo dawa inapatikana mbali sana, rahisi kufika na kuingia katika hilo eneo, lakini ngumu kutoka. Na anayetakiwa kufanya dawa hii au kuichukua dawa hii ni mtu huyu mmoja tu ambaye ni Tenende.
Sawa.
Tenende akija na hiyo dawa, kila kitu kinakuwa sawa. Lakini nitafanya kitu kimoja kwa uwezo niliopewa na Mwenyezi Mungu na uwezo niliopewa na babu yangu Chena Mambo Msumbiji, mizimu yote na Mbembele, natoa huu mwili naleta mwili mwingine.
Ndio.
Si umenielewa?
Nikuelewa.
Na kama tutafanikiwa tukabadilisha kila kitu, basi kila kitu kitakuwa sawa.
Sawa.
Na ikitokea ikishindikana, kazi yako itakuwa ngumu sana. Ila kwangu mimi akishindikana kitu. Babu Chena Mambo, mizimu yote na Mdembele Msumbiji huko, mnisaidie mjukuu wenu. Kazi hii imenipa nyinyi na mimi siwezi kufanya chochote bila nyinyi. Basi naomba mnisaidie, kila ninachokifanya kifanikiwe na kila ninachokitaka kiwe. Naomba nimwamshe huyu aamke, na kila ninachokitaka nibadilishe, basi kiwe vile vile. Babu Chena Mambo, nakuomba sana mjukuu wako mimi niweze kukamilisha kazi yangu. Nakuomba sana babu yangu, mizimu yote na Mbembele yote naomba isimamie kazi yangu.
Hayo ni mambo ya babu tena mambo Msumbiji. Ndio alonipa kazi hii. Sijawahi kufeli. Umeona?
Nimeona.
Umeona eh?
Nimeona.
Mama, Tenende anajua kinachoendelea? Haujamwambia? Sikiza nikwambie mama. Bila dawa kupatikana. Unanielewa? Bila dawa kupatikana, shida itakuwa kubwa. Huu mwili ambao nimeubadilisha ukichoka, yatakayoanza kutokea yatawagharimu. Tumeelewana? Yatawagharimu. Naomba sana dawa ipatikane. Katiwa nane ndombela kunane katiwa ndombele tumbo amayongo kazono imbala nyulukwe. Katiwa nane ndombela kunane katiwa ndombele tumbo amayongo kazono imbala nyulukwe. Wetate.
Sasa hilo linahusiana nini na swala la mke wangu kukuta kabadilika sura na ni mwanamke mwingine kalala pale ndani?
Kwanza inabidi utushukuru sana. Mganga kafanya hivyo kunusuru maisha ya mtoto aliyokuwa tumboni pamoja na mke wako. Inabidi wewe utoke uende kwa shangazi yako ukachukue yai visa. Mganga ndio alivyoongea. Ukishalileta kama lile yai litatotoa, mkeo anapona. Lisipototoa, ujue tumempoteza mkeo. Umenielewa?
Bibi, sasa mimi nitafanyaje hapa?
Fanya kama nilivyokuelekeza, alafu ukirudi nitakwambia tufanye nini.
Shikamoo Bi Tenende.
Marahaba za sasa hivi.
Salama. Vipi ndugu yako?
Poa mwanetu.
Sasa Bi Tenende, sasa nimegonga sana huko nje lakini nikaona kimya kimya kwa sababu nyumbani nikaona nijiongeze tu niingie hapa ndani. Sasa Bi Tenende, mama anakuhitaji nyumbani.
Alikuwa ananiita. Tena ameniita muda mwafaka.
Bibi.
Kitu gani tena? Nimekwambia ufate nilivyokuambia. Hujanielewa?
Poa MTEMI. Nakuaje mwana? Bwana. Vipi kwanza mazingira yako yamekaa sawa?
Unavyoona niko hapa na pushi mwanangu. Ndio kwanza naribu kuchekecha na kutuliza ubongo wangu. Na sielewi mazingira yamekuwa ni mengi, yani mambo.
Kweli. Jue siku ile mwanangu nikifikiria na wale raia. Ilikuwa so poa. Yaani yale mazingira yako ndio pale, yani nikajua leo kweli kimeumana.
Mimi nimshukuru Mungu kwa sababu raia tulikuwa so hivi. Raia tuliwaacha kipande, lakini wangelikuwa baridi. Mwisho.
Unajua nini mwanangu? Mimi nafikia tu mpaka mimi natamani hata hizi shughuli kwanza tusimame kwa muda. Alafu tuingie mzigoni.
Hamna, kuna nyingine zinakaa njiani tunakatua tu kama kawaida.
Au sio? Au sio? Kwa kuwa mwenyewe umenyoosha mifumo. Baridi baridi mwanangu. Hizi imeisha. Sasa huyu mtoto mzigo kauleta.
Mwanangu, mimi ndo maana katoka zangu ndani kaja kukaa hapa kwanza. Naona sielewi. Mimi najua labda mshatafutana huko mwanangu, mnakuja hapa mnakuja na mzigo. Dogo sijamuona, hajanipigia simu wala sina taarifa zozote kuhusu huo mzigo, na sijui yani mzigo ni mzigo gani, maana unajua bali tulibatuka tujafungua hata kufungua babu.
Tenende, unajua siku tumeuza roho mwanangu. Hapo hizo pigo mnazoniambia, mnazoniletea, mimi unajua siwaelewi. Yaani nawachana live, siwaelewi. Iweje mzigo hajawakilisha mpaka muda huu?
Mtoto nazi kashapasuka mwanangu, wenzetu amemuingia ubwabu.
Sasa kwa hiyo tunafanyeje sasa? Maana mpaka muda huu mimi najionea tu mazengzong kibao hapa, ushanichanganya. Tunafanyeje? Sasa tunafanyeje sasa?
Nasikia mwanangu. Ujue kwenye msafara wa mamba kenge hawakosi. We mamba. Sasa mimi nakutuma mwanangu, mambo yasifike mbali. Mwambie huyo mtoto popote utakapomuona, sisi hatumuhitaji. Tunachotaka ni mzigo wetu. Mwambie akupe mzigo mwanangu. Ukiona naleta kigugumizi kwenye swala la mzigo, tia vitasa, tia vitasa vya kutosha, Piga ngumi, usichambue za mbavu, za tumbo, sio za jicho, mnyonge, sio mwachie maumivu. Kikubwa njoo na bebe.
Sema nini Tenende? Nadhani wewe mwenyewe unanielewa. Unanielewa vizuri tu. Mimi masuala haya ndio yalosababisha mpaka nikakimbia zangu South Africa. Debe ni kwa wanangu. Kwa ajili ya mambo kama haya. Afu vipi babu? Tangia lini sasa unatumia vitu kama hivi?
Mwanangu, Sadari mwenyewe mimi ni mkaba. Nilimgonga niletea miusho nikamgonga. Sasa ni na uvivu na kuchukua bangi mimi kala zangu.
Imeisha hiyo. Nadhani mwenyewe unanielewa. Unanielewa Tenende? Mtoto kayakanyaga. Mzigo ana. Nadhani unanielewa. Na piga machupa mabotoli mengi mengi.